Greetings in the name of our Lord Jesus Christ. My name is Reverend John Kavita of Athi River Upendo Worship Centre. I welcome you into our Sunday service that we may be blessed together. I want to read a verse from the book of Proverbs. Proverbs chapter 18 and verse 21 alone. This is what it says. The tongue has the power of life and death, and those who love it will eat its fruit. Let us pray. Father, in the mighty name of Jesus Christ, we worship you this day. Thank you for giving us this time to hear from you. And I pray that, Heavenly Father, that as I speak to your people, that God, you may speak to me. I pray in Jesus' name, the Lord, you may anoint me and your word. And that is, as it comes, the Lord, it may reach your people with a lot of power to impact the lives of your people. Speak to me that I may speak to them. We worship you in Jesus' name. Amen. So, men of God, I want to share this word briefly where we've read together with you. And my topic is about tongue. I want us to speak about tongue. And my theme is the power in the tongue. So that is the theme today that I want us to share. Because I have realized that there is power in the tongue. Big projects, after they originate in the heart of man, then they come out through the tongue. And so we see very many projects because of the tongue. Men of God, every oath that is taken on earth is done through words. I mean, that whatever we do on earth majorly is through the tongue. Hallelujah. Even when people are getting engaged, there must be a word from everyone's tongue. Whatever you do, even when you are taking a child to a school, for one to be accepted, there must be a word. And even our Lord Jesus requires us to make a covenant with him through the tongue. And even those that worship the devil, I have realized that they also make covenants through wording. Hallelujah. And so the tongue is a very powerful organ. When you read in the book of James chapter 3 and verse 8, the Bible says no one can tame the tongue. Although it's a very small organ, but very powerful. Hallelujah. So where we have read it today, the Bible is telling us that there is power of life and death in the tongue. And those that love it shall eat its fruit. Hallelujah. So, men of God, remember, in the beginning, the Bible says that God created the universe and whatever is in it by a word of his mouth. And so, men of God, today we can use our tongues to build or to tear down, to plant or to uproot. And so we must take care when using words. In the African traditional culture, there are people who are born with some powers in the tongue.
So that when they speak something, it must come to pass. When they speak something ill against you, it must come to pass. And so today, I want us to see how we can use the tongue to build and not to tear down. Now, those people with evil tongues, they may speak things against you and then it happens. And so as a Christian, you must have the knowledge to counterattack every word that is spoken against you. If it is about death or destruction, you must have a knowledge or some knowledge on how to counterattack these evil words. Now, men of God, today we can create with our tongues. Those that are saved, we've got the power through God to command things and they happen. And so number one, when using our tongues, we must learn on how to command situations so that they may happen. I have come to encourage you, men of God, that whatever you speak about your life, it must come to pass. If you call yourself a failure, then it must come to pass. If you call yourself a successful person, then it must come to pass. Hallelujah. And so we must learn to speak well about our lives. When you wake up in the morning, learn how to prophesy to yourself. Speak well about that day. When we begin a week, speak well about that week. When we begin a year, we begin a year and so forth. Learn to speak well about it so that it might be well with you in the name of Jesus. Men of God, when I was young, I believed that I was born to suffer. And so that is who I used to call myself, born to suffer. Until when I met some words from a preacher and my life changed drastically. And so I have come to tell you that some situations are with us because of what we call ourselves. You call yourself a failure, and then you become a failure. You speak ill against your job, and then it happens. Siku hizi sina pesa, siku hizi nimeishiwa, na uko na pesa. Unajua uko nayo. It may come to pass. And so learn to speak well. Even when you have no money, say, I am rich. Only that I have no liquid today. Hallelujah. You might have a lot of wealth, but you have no liquid in your pocket. Learn to use such language. Wacha kujiita fukara. Wacha kujiita maskini. Jiite mtu aliyeinuliwa. Jiite mtu aliyebarikiwa. Hallelujah. So number two, what do you call your children? Watu wa Mungu, siwaingilii sana wale ambao tumetoka sehemu moja, Lower Eastern. But I have some problem with some names. Ati unapata mtu anaita mtoto Nzoka, yaani nyoka. Huu mtoto hata akikua atakuwa nyoka. Unaita mtoto umbwa, eh? Makite. See these funny names. Don't you know that there is power in the tongue? Don't you know that there is power in our mouth? When you read in the book of First Chronicles chapter 4 and verse 9, there is one man there, Jabez, who was called after problems. And when he realized that his problems are because of his name, he went before the Lord and told the Lord to take off his misfortunes. And so the Lord did it.
And the Bible says in the family, he was more honorable than all his brothers. Hallelujah. I have come to tell you, take care of who you call your children. Wazazi wengine wanatusi watoto vibaya. Unaita mtoto umbwa, huyu mtoto atakuja kuwa umbwa. Unaita mtoto mjinga, unaita mtoto mamluki, atakuja kuwa mamluki. Ninaomba siku ya leo tubadilishe majina tunayoita watoto wetu. Haleluya. Tuache kunena mabaya kinyume na watoto, because when you speak ill against your children, then so they shall become. Am I talking to someone? Mtoto, si lazima ukae ukitusi mtoto. Wale wazazi ambao mnapenda matusi, wacheni kutusi watoto. Ongea vizuri na mtoto, because unaachia yule mtoto laana. Unapomtusi ni laana unamwekelea, because there's power in your tongue as a parent. And so learn to speak well about your child. Wakati mwingine niliambia washiriki, ikiwa ni lazima utusi mtoto wako, si umwite daktari hii toka hapa, ama umwite wewe pilot toka hapa, kuliko kuita mtoto majina mabaya, because whatever you call your child, so he will become. Am I talking to someone? Ita mtoto majina ya baraka, mwite majina ya kuinuliwa, mwite majina ya kusonga mbele. Siku ya leo watoto wengi ni wajinga kwa sababu wameitwa na wazazi wajinga, na hivyo wakajua wao ni wajinga, wakakaa kijinga, wakawa wajinga. Wameitwa na walimu wajinga, mtoto akakaa kijinga, akawa mjinga, kwa sababu umeanza kumuita majina mabaya. Am I talking to someone? As all men of God today, I have come to rebuke the evil use of the tongue. Let us learn on how to call our children well in the name of Jesus. Hivyo basi, siku ya leo, kabla nitamatishe, kuna watu wengi ambao hupenda sana kukimbia kwa waombezi. Kila wakati unakimbia kwa waombezi, unakimbia kwa manabii, unaenda kwa watu ambao hujui, amina, hata hujui mwanzo wao, wanaenda wanakutabiria mambo ya kishetani. Leo nimekuja kukuelezea kuna mtu ambaye unaweza tegemea kimaombi. Kuna mtu ambaye unaweza tegemea kwa tabira zako katika maisha yako. Haleluya. Wakati ukiamka asubuhi, ninataka tayarisha moyo wako nikuambie huyu mtu ni nani. Basi huyu mtu ni wewe. Haleluya. Huyu mtu ni wewe. Ukiamka asubuhi, jiombee mema, tabiri mema katika maisha yako. Mwambie Bwana, mimi ni mbarikiwa, ninaenda mbali, nimeinuliwa, mimi si mtu wa kuteseka. Ninatabiria boma yangu ni boma ya amani, ninatabiria boma yangu kusonga mbele. Ikiwa umeokoka, Mungu atasikia maombi yako na hiyo itafanyika katika maisha yako. Haleluya. Kuliko kuenda kwa manabii na wengine ni waganga, unaenda unatoa sadaka kule, unaanza kuteseka. Ukiteseka unaanza kumuona kwa ndoto. Ukitoka hapo inakuwa kila wakati unarudi kwake, anakuitisha pesa. Yaani umekuwa wa kunyanyaswa naye. Tugeuze mawazo wa Kristo, tuache kukaa maisha ya kijinga, tubadilike, tuwe werevu. Nimekuja kukushanua. Kuna mtu ambaye unaweza tegemea sana katika maisha yako, naye ni wewe. Ikiwa umeokoka Mkristo, siku ya leo nimekuja kukuambia, jaribu sana uanze kujiombea, jaribu sana uanze kujitabiria mema katika maisha yako. Bwana atubariki jioni ya leo. Wacheni tuombe. Baba, pokea sifa. Tunakuinua katika jina la Yesu Kristo kwa ajili ya neno lako. Umenena nasi na hivyo tunakubariki. Baba, ninaomba katika jina la Yesu ili ukatufunze kutumia ndimi zetu vema, maana kwa ndimi hizi tunaweza jenga mambo makuu. Hivyo Baba, katika jina la Yesu Ninaomba maisha yangu yawe ni maisha ya baraka. Ninaombea maisha ya msikilizaji, ninamnenea baraka, ninamnenea kuinuliwa, ninamnenea kusonga mbele. Mambo ambayo yamemfanya akwame mahali, mpendwa ambaye ananisikiliza huenda amekwama, ninakwamua mambo yale katika jina la Yesu, kupitia kwa damu ya Yesu. Ninanena kuinuliwa, ninanena baraka. Yesu, onekana na utawale maisha ya yule mpendwa. Tunakuinua, tunakuabudu, tunakusujudu. Neno lako lipake mafuta yako ili ikawe na kibali. Tunakuinua, tunakubariki kwa jina la Yesu, sema amen. Amen. Basi nakutakia siku njema. Mungu akubariki. Amen.